Au wasakatonge nawe usitarabu wanakamua, ila naomba chonde msifunge mitumba mtatua. DJ Taisi na Sago Filibeti wawe askari magereza wakichoka wakabeti.
Ngoma inaitwa Itakuwaje au vipi bwana? Umeisikiliza right now kwenye dakika ya 22 mara baada ya mishale ya 9 alasiri, na track ni kutoka kwa Mnyamwezi anaitwa Ivan. Umeisikiliza kwa hapa kwenye show, na nilikuahidi kwamba nakuja kupiga naye story kibao tu, tutafahamishana na hii ngoma ilifanywa pale Pro Record, na ambaye alikuwa anaifanya track ni Mnyamwezi anaitwa Flowizzy au vipi bwana? Ndio mchizi ambaye alifanya hii kazi, na kipindi hicho walikuwa wako na More Love na Mwana, walikuwa wanapiga story nyingi sana na Mwana, harakati zilikuwa nyingi sana kwenye muziki na Mwana, kila press ambayo wanaenda kwenye harakati zao za muziki. Bana, stories zinazoendelea wewe na Flowizzy, michakato ya wewe na Easy kwamba mko sawa kimahusiano ama uhusiano wenu wa kazi kama right now haupo, ni kiki mnazitengeneza na kiki yenu imegoma kwenda ama ni aje?
Na siku zote kwa msanii anayejielewa hawezi kutengeneza kiki na producer au kufanya beef na producer ambaye anamtengenezea mziki wake.
Okay. Okay.
Yeah.
Aha, issue iko vipi? Wewe na Easy kuna nini ambacho kinaendelea?
Labda tu niseme kitu kimoja. Shabiki wanaamini kwamba Ivan amegombana na Flowizzy, kwamba hata wakikutana salamu hawapeani.
Yeah man.
Watu ndo wanavyoamini hivyo, lakini sio, haiko hivyo. Mimi na Flowizzy hatujagombana, ila tu tumepishana kwenye misingi ya kazi.
Okay.
Yeah.
Okay.
Iko hivyo.
Misingi ya kazi.
Yeah.
Mmepishana kwenye misingi ya kazi. Kwa mantiki ipi? Misingi ya kazi kama sielewi mantiki ipi ambayo mwafanya nyinyi mpishane?
Producer walio wengi sana Tanzania, hata niseme duniani, huwa wanakuwa na wasanii wao wa lebo ambao wanawasimamia.
Yeah man.
Nahisi unalijua hilo.
Yeah, nafahamu vizuri sana.
Kwa hiyo producer anaweza akamsimamia msanii akiwa na umri mdogo.
Yeah man.
Kwa hiyo msanii kadri anavyozidi kukua na akili yake pia inakuwa.
Yeah man.
Lakini kuna muda msanii anakuwa na kuna vitu anakuwa ameshavijua kwenye muziki. Ukitaka kuzingatia, Ivan nimetoka kwenye management soon. Yaani nilikuwa kwenye management lakini nimeachana na management, sasa siko kwenye management. Kwa hiyo kuna vitu vingi nimejifunza sana kwenye muziki.
Right.
Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi. Kwa hiyo nilivyorudi kwa Bro pale, Bro akawa anahisi labda bado na akili ile ile ya kitoto, kwamba labda nasikiliza yeye anasema nini, lakini kumbe ameshindwa kujua kama na mimi inabidi nitumie mawazo yangu pia. Sijui kama umenielewa.
Okay.
Kwenye mziki wangu, kwa sababu huu ni mziki wangu. Kwa hiyo inabidi nitumie mawazo yangu na yake tuchanganye. Lakini producer walio wengi sasa huwa wanaamini msanii kama anatumia mawazo yake anamdharau. Nahisi umenielewa.
Haya, hapo nimekuelewa vizuri.
Yeah.
Okay, so zile ripoti za kitaani kwamba wewe na hizi hampigi story kabisa, hizo ni ripoti za uongo. Wewe mkikutana na hizi story kama kawa, lakini michongo yenu ni kwamba kwenye kazi tu.
Sijabahatika kukutana naye, lakini kama ningekutana naye tunapeana high fresh.
Aha. Okay, hayo no, mafresh. Umezungumzia kuhusiana na swala zima la management au vipi bwana?
Naam.
Nafahamu Ivan alikuwa na management hapo way back kidogo, nyuma kidogo tu.
Yeah.
Right now nikaja kusikia pia hana management na vitu kama hizo na nini. Nini ambacho mlishindwana na washikaji kuendelea kusimamia kazi zako? Project yako mpya ya kijijini imetoka, umeitoa mwenyewe, huna uongozi wote ambao unakusimamia. Nini ambacho kilitokea?
Kuhusu swala la management, Ivan nilikuwa ni msanii ambaye natafuniwa kila kitu kwenye mziki wangu.
Yeah man. Okay.
Kwamba naenda interview, management ndio inajua.
Okay.
Natakiwa nitoe ngoma, niende studio, management ndio inajua. Lakini nikaona sioni uchungu wa mziki na sioni uchungu wa hustling kwenye mziki. Kwa hiyo nikaamua mimi kama mimi ni stay alone, ila wao wabaki kuwa ni supporters wangu.
Okay. Okay.
Kama nitakosea watanishauri. Kwa hiyo sio kwamba tulitoka kwenye management kwamba nimezingwana nao, hapana.
Okay.
Issue iko hivyo.
Alright.
Yeah.
Kitu gani ambacho ume experience kufanya kazi na management na kitu ambacho umeanza ku experience kufanya kazi bila management? Na je, umetamani kurudi kufanya kazi kwenye management ama unahisi kwamba bado una nafasi ya kuendelea kufanya kazi peke yako?
Siwezi nikasema sitamani kurudi kwenye management kwa sababu mziki bila management hauendi siku zote.
Yeah man.
Na natamani kama ikitokea nipate management ambayo labda na mimi nakuwa na say.
Okay.
Yeah, iko hivyo.
Kwa unataka kuniambia swala kizushi kidogo. Management ambayo ulikuwepo ni kwamba ulikuwa hauna say. Walikuwa wakiongea wao kwamba oya hivi tunataka ule makando utakula kande, ama tunataka ufanye hivi ukafanye ngoma kwa hizi zitatoka ngoma za kwa hizi tu, inakuwa hivyo ama ilikuwaje? Unazungumzia kuhusiana na kauli kwamba ina maana wewe ulikuwa huna kauli yoyote.
Hapana, sina maana hiyo, lakini management ambayo naizungumzia mimi ni management ambayo msanii anakuwa na mipaka yake na management inakuwa na mipaka yake. Kwa kipindi kile mimi nisingeweza kuwa na mipaka kwa sababu vitu vingi nilikuwa sivijui. Kwa hiyo nilikuwa natumia mawazo yao, kwa sababu hata wangeniacha nitumie mawazo yangu, nilikuwa sina mawazo kabisa kwenye muziki.
Okay.
Yeah.
Hapo nimekuelewa vizuri.
Na.
Right now unafanya kazi zako peke yako.
Yeah.
Project yako mpya inaitwa Kijijini umeitoa ukiwa unajisimamia alone mzazi au vipi?
Yeah.
Kitu gani ambacho umekiona cha kipekee sana kufanya muziki peke yako bila uongozi? Kupata tu support kutoka kwa washikaji, kwa wana na vitu kama hizo na nini mtaani au vipi, love na wana tu?
Na. Yaani kitu ambacho nimejifunza kwenye muziki, nimejifunza vitu vingi sana kwenye muziki nilivyokuwa alone, kwa sababu kuna watu ilibidi nikutane nao na kuna ugumu fulani inabidi ukutane nao. Kwa hiyo nimejifunza hustling za muziki, nimejifunza kwamba muziki ni mgumu, pia muziki ni mwepesi, kwa sababu unaweza ukamtegemea mtu anaweza atakukunjia, kumbe ndo mtu ambaye akukusaidia kabisa, na unaona analia, unaona ngoma zinaenda. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana. Kitu kingine ambacho nimejifunza kwenye muziki nikiwa peke yangu ni kuwa na uhuru kwamba Ivan nikifeli nimefeli mimi. Kwa hiyo pale ndo napambana zaidi. Nimejifunza kuhustle na nimejifunza kukaza kwenye muziki.
Right, hapo nimekupata vizuri. Bana ndio Ivan bwana ambaye alifanya vizuri sana na ngoma inaitwa Gacha Pombe, ngoma inaitwa Itakuwaje, akaja akafanya vizuri na ngoma nyingine kadhaa tu, lakini right now yuko na project mpya ambayo tuliintroduce wiki iliyopita, lakini leo tuko na exclusive interview na piga naye story kuhusiana na ngoma yake ambayo inaitwa Kijijini. Lakini bwana mshikaji alisaini pia kuhusiana na bonge moja la deal, tunaona huko ma Instagram manini anasema hana management na vitu kama hizo, lakini tumeona amesign deal la biskuti na nini, ukimkuta mtaani siku hizi ananukia biskuti, ukimkuta mtaani kashika biskuti na vitu kama hizo na nini. Sijui tatizo, sijui issue imekuwaje tena, ananiambia hana management na anahitaji kupata management ambayo atakuwa na yeye pia ana say na vitu kama hizo. Lakini kwenye Instagram ukipita mtaani unamkuta mchizi na mabiskuti na vitu kama hizo na nini. Ama huu mchongo uko vipi?
Huu mchongo ni siku chache tu baada ya kuachia ngoma yangu.
Yeah man.
Kuna kitu nimefurahi sana kwenye muziki wangu, kuna watu wananifuatilia sana na wanafuatilia sana muziki wa Ivan kwa sababu wanaamini kitu kizuri nafanya.
Yeah man, yeah man. Yeah.
Kwa hiyo baada siku tatu tu kuachia ngoma yangu, alivyo na upepo, iliingia tu simu kwenye simu yangu, namba tu ngeni. Ivan wapi? Nikasema nipo ghetto, afu siku nilikuwa nimelala nimechoka kweli yani. Na ngoma ya kijijini naiombea kwa Mungu, Mola bariki ngoma iende.
Oh yani. Bariki baba.
Ya ikaingia simu tukutane. Ndio nikasign deal la I love you Biscuit.
Yes.
Na hisi ni kutokana na ngoma ya kijijini.
Right.
Yeah.
So, hao washikaji umesaini mkataba wao ama kazi unafanya nao vipi yani? Yaani mnafanya kazi vipi? Wao wanashiriki vipi kwenye muziki wako na wao wanashiriki vipi kwenye kazi kwenye kampuni yao?
Cha kwanza nianzie tu na mkataba ambao nimesaini. Nimesaini mkataba wa miezi 3.
Okay.
Baada hapo nitakuwa free kufanya kazi na kampuni yoyote ile.
Okay.
Pili, wao wanasema wao mkataba wangu, yani sitaki kuelezea kwa sababu naweza nikawa nimeziba upenyo wa kampuni nyingine kuja kusaini deal na mimi.
Okay.
Lakini tuna mkataba wa miezi 3 na mimi natangaza bidhaa yao vizuri kabisa, kwa sababu toka nilipoanza mpaka nilipofikia ni pazuri, na wao wanafurahi pia kuona natangaza kampuni yao.
Okay.
Yeah.
So ni deal ambalo linakuingizia kama milioni ngapi hivi? Swala kizushi kidogo. Yaani milioni ngapi zinaingia kupitia hilo deal?
Kuhusu swala la pesa ni secret sana.
Ah, no, yani kidogo tu, yani kama milioni ngapi? Huwezi ukataja zote kwa sababu najua ukitoka hapa nje tu toto zikibao zinaweza zikapaki ndinga zao nje hapa, alafu michongo mingine kwa Batula isiyo vizuri kidogo.
Hapa kuhusu swala la mkataba kwamba ni pesa ngapi.